Mtazamaji popote pale unapotuangalia, leo tupo maeneo ya Limbani na nimemchukua mwenzangu Lailat. Naamini hata naye hajui hapa tunakuja kufanya nini, lakini kwa sababu tupo katika muktadha wa kihabari na tunahangaika huku na kule kukuletea yale ambayo yamefichikana, tukuonyeshe umuhimu wake ili uweze kufanikiwa kwenye maisha na kukaribisha nawe, tutakwambia nini ambalo tunakwenda kuzungumza. Lailat, kabla ya kuzungumza lolote lile, kwanza pole sana safari.
Asante sana
Na unajua sisi waandishi wa habari Lailat, tunapita katika maeneo mbalimbali, na bahati nzuri kuna kazi ambazo tunaziona nazifanywa na jamii, lakini kuna kazi fulani wanajamii inaonekana wamezigawa, hizi ni za wanaume tu na hizi ni za wanawake tu.
sana.
Hii ni sahihi kweli au unahisi vipi kwa uono wako?
Asante sana mwenzangu Salmini, lakini mimi katika hili nadhani ni mitazamo tu ambayo imejengeka katika jamii, kwa sababu hakuna sheria iliyoweka kwamba kazi hii ni ya mwanaume na hii ni ya mwanamke. Mwanamme tuseme kazi rahisi ya nyumbani ambayo imezoeleka kwa wanawake ni ya kupika, na mwanamme anaweza kufanya, kwa sababu hata tukiangalia mahoteli kuna wanaume ambao wanapika. Kwa hiyo na kazi ya mwanaume, mwanamke akiamua mimi mwanamke naweza kufanya, basi naweza kufanya
Aha. Sawa. Kwa hiyo hapa tatizo kubwa ni mitazamo ya watu ya kwa kumbe inawezekana mtu akafanya kazi ile.
kabisa.
Nikuulize swala moja. Uliwahi kumuona fundi wa umeme wa kike?
Kiupande wangu mimi kama mimi mwenzangu Salmini, ni jambo la kushangaza kwa sababu katika maisha sijawahi kuona fundi wa umeme mwanamke.
Aka.
Tumezoea tu wanaume.
Sasa leo nataka nikuonyeshe. Upo tayari?
Nipo tayari na nitafurahi.
Mtazamaji, leo nakwenda kumuonyesha Lailat fundi wa kike, lakini hata wewe ambaye unatuangalia, huyu ni fundi wa kike, fundi wa umeme, anapanda kwenye nguzo ya umeme, anafunga mita, anarekebisha unachokijua wewe. Huyu ni mwanamke, mtazamo wake umempeleka huku. Nasi tunasema unaweza kufanya kazi yoyote ile isipokuwa ni kuzingatia maadili tu ya dini na dunia. Ilhali humuasi Mungu wako, huiasi serikali yako, basi unaweza kufanya kazi hiyo. Mwanamke huyu amejitolea kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri na anapata kijio chake, anapata pesa zake kwa ajili ya kazi yake hii ya umeme. Tuende kwa pamoja tukamuone. Asante. Salamu alaikum fundi, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Samahani kidogo, tunaweza kuzungumza naye mawili matatu au kazi kubwa?
Bila samahani, hamna tatizo.
Maana tumetoka mbali tumekufuata wewe. Naomba tuzungumze kidogo, dakika mbili tatu tu.
Sawa, hamna shida, tunaweza kuongea.
Asante sana, maana safari yetu tumekufuata wewe.
Haya, asante.
Asante, asante, shukrani.
Naweza kuongea, hamna tatizo.
Asante, asante basi nakusubiri. Fundi mwenyewe. Na mtazamaji, tumefika sasa kwa mwanamke ambaye ni fundi umeme na anajishughulisha na kazi hizi kwa muda mrefu sana, na tutazungumza naye mawili matatu. Lailat, umemuona?
Naam. Nimemwona Salmini, yani kama ndoto, lakini ndio uhalisia wenyewe.
Sawa, asante sana. Sasa tutazungumza mawili matatu na fundi wetu hapa, na mtazamaji, itakuwa ni muda muafaka wa kumfahamu vizuri na ukaona sasa ule uhalisia kwamba mwanamke kumbe anaweza kufanya kazi nyingine kama hizi ambazo zimezoeleka kwa wanaume tu wafanye, kumbe ni mazoea tu, lakini wanawake wanaweza. Habari yako dada?
Nzuri, alhamdulillah.
Mambo mazuri?
Safi sana.
Pole sana na kazi.
Asante, shukran.
Naam. Wasikilizaji na watazamaji wetu wanataka kukujua unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shufaa Hamis Omar.
Shufaa.
Ni mzaliwa hapa hapa Pemba, nipo katika wilaya ya Kaskazini.
Ndiyo. Naam. Shufaa, tumekuja kwa kazi yako ambayo unaifanya, kazi ya umeme. Hebu unaweza kutuhadithia kidogo kwa nini uliingia katika fani hii wakati fani ziko nyingi?
Ni kweli, kwanza naweza kusema ni fani ambayo nizungumzie binafsi, naipenda mwenyewe kutoka moyoni, na tangia kusoma kwangu, yani tangia background yangu ya nyuma, nilikuwa nasomea sana masomo ya sayansi kwa ajili ya kufanya kazi kama hii au ambayo itafanana na hii na si nyume hapo.
Ndiyo. Na ulisoma wapi kidogo na ulimalizia wapi na hii fani yako uliipata wapi?
Nikianza na skuli ya msingi, nilisoma skuli ya Limbani huku Kwete, nikaenda sekondari skuli ya Utaani, na baada ya hapo nikajiunga na chuo cha ufundi kilichopo Vitongoji. Naweza nikusema ni kituo ambacho kinatoa mafunzo ya amali, na ndo nikachukua hii kozi ya umeme kwa sababu ndo ilikuwa fani yangu ambayo naipenda, na nikasomea hadi leo ndo nafanya kazi hii.
Na vipi umeshamaliza masomo na vipi umeshaanza kufanya kazi?
Masomo nimeshamaliza na nishaanza kufanya kazi, ila sio ya kuajiriwa, ni kazi ni kama naweza kusema kama nimejiajiri. Nafanya kazi hii kila sehemu, sehemu yoyote na mahali popote, na kwa njia yoyote ile naweza kufanya hii kazi.
Na kazi zako hasa unafanyia zipi Shufaa? Ni kufitingi nyumba au kufunga mita tu? Au ni kazi gani hasa? Manake mtazamaji akikuangalia ajue kama Shufaa yeye anafanya kazi gani.
Naweza kusema nimejikita na sehemu zote, kuanzia kwenye wiring za majumba, sio ya za magari kwa sababu umeme kwa aina nyingi, ni wiring za majumbani, na naweza kusema sikuajiriwa, lakini nina uwezo wa kufanya hata hizo kazi za shirika, kwa sababu baada ya kumaliza kusoma nilienda field training katika shirika la umeme mara mbili, na pia nina uwezo wa kufanya kazi zote, hata kama ni kupanda nguzo.
Aha. Aha. Sasa samahani kidogo, wewe ni mwanamama, unawezaje kuikwea ile nguzo mpaka juu?
Na
Hii ni uhalisia huu? Hebu tupe kauli yako.
ni rahisi sana. Kwanza sio kama unapanda tu kama unavyopanda miti mingine, kuna taratibu zake, na ukishakuwa unajiamini, una kile kitu una uzoefu nacho, kwa hiyo unaweza kufanya. Na huu umeme uko aina tofauti, kuna umeme mwingine ni mkubwa, ni mdogo, na anaweza kufanya sehemu zote mbili hizo bila wasiwasi wowote sana.
Na hii nguzo ushawahi kupanda? Asante sana mtazamaji, unamsikia Shufaa anavyozungumza, anaweza kufanya lolote lile katika umeme. Naam, Shufaa, hebu tuelezee katika mazingira ya kazi yako hii, ulishawahi kufitingi nyumba ngapi?
Siwezi kusema idadi kwa sababu nilianza kufanya hii kazi kabla hata ya kumaliza kusoma. Ndio nilipoanza kupata uzoefu, na nilipomaliza nikaenda field training. Hata wale mafundi walionipokea kule wakaona ule ujasiri wangu na uwezo wangu, hawakuweza kuniacha tu kama nishamaliza basi, isipokuwa yani wananipa matumaini. Fundi anaweza akapata kazi akanitafuta tu mimi bila hata yeye kuenda, mimi nikafanikisha. Sehemu nyingine yote mtu akipata kazi ananitafuta naenda. Kwa hiyo siwezi kusema ni nyumba ngapi, ila naweza kusema ni nyumba nyingi.
Sasa wewe ni mwanamke, unawezaje kufanya kazi hii? Ulifikiria nini kwenye akili yako na jamii uliiweka wapi? Ile mitazamo yao kwamba wamezoea hizi kazi ni za kiume, wewe uliiweka wapi mitazamo hii?
Sikuipa kipaumbele kwa sababu hii sio hii kazi ya umeme tu, ni kuna kazi nyingi tofauti tofauti ambazo ni za kiume, lakini wanawake pia wanafanya. Kwa maana hiyo hata hili pia linawezekana kuwa mitazamo iko hivi, lakini tunaweza kufanya hivi.
Hapa Limbani hapa, jamii inakutizama vipi? Majirani zako, wanafamilia, shangazi, mjomba, wanakuona kama ni mtu wa aina gani?
Asante.
Kwanza mwanzo wakati nataka kuanza, kila mmoja alikuwa na mtizamo wake, hawezi, mtoto wa kike ataolewa, hana nguvu hizo na nini. Lakini baada ya muda, baada ya kuonekana ile bidii yangu na pia yani baada ya kuonekana ile ninavyofanya kazi, kila mmoja akawa na matumaini na mie, na akawa pia anafurahia hichi ninachokifanya, kwa sababu sitoki nje ya maadili na nafanya kazi kwa kujiamini na kwa kuweza. Pale nisipoweza narudi nyuma ili niweze, na nitafute njia gani ili ya kuweza, na naweza. Na nashukuru hao familia, marafiki, jamii nzima ilionizunguka imenipokea vizuri mpaka hapa nilipofikia, na ndio maana bado naendelea, sijakata tamaa.
Suala moja la uchokozi, una familia?
Hapana.
Aka bado mpaka leo?
Bado kidogo.
Sawa sawa. Sasa hali halisi ya uchumi na kazi yako unajionaje?
Nashukuru Mungu kwa hilo, inanilipa vizuri na ndio maana bado mpaka leo nipo nayo na naiendeleza. Yaani nashukuru na nitaendelea kushukuru.
Naam. Na tukizungumzia sasa mafanikio kwa ujumla, umepata mafanikio gani kupitia kazi yako hii?
Nianze kwa kule nilikoanzia kwanza kusoma, kwa sababu jitihada yangu mimi kutangia nasoma. Na ndio maana nikasema hii kazi nilianza kabla sijamaliza. Nilibahatika kuwa mwanafunzi bora katika kile kituo nilichosoma, nikapokea zawadi nyingi kubwa na tofauti.
Ngojea kidogo. Lailat, mpige makofi basi kidogo. Ehe, na tuendelee. Lazima upongezwe.
Na pia katika mazingira yangu ambao pia nafanya kazi, yani malipo ambayo pengine napata, nikasema labda nitafute kitu fulani hiki nifanye hivi. Kuna mikopo ambayo kule inatoka kule chuoni. Yani ukimaliza kusoma ukiwa unataka kujiendeleza unaweza kuchukua mkopo. Nilijiandikisha na nashukuru kwa sasa hata hiyo cheki tumeshapatiwa, niko baadhi na wanafunzi wenzangu. Naamini hayo itakuwa ndio faida yangu sasa kutokana na hichi nilicho nacho, sijakifanyia kama niko na kitu fulani, ila nataka niendeleze kupitia na huo mkopo ambao nimepata, nifanye kitu kimoja ambacho hata kama itakuwa sina ajira itakuwa nimejiajiri, lakini naweza kufungua workshop ambayo itahusika na masuala ya mauzo na kazi pia.
Na hilo ndio swali langu la msingi lilikuwa linakuja. Malengo yako ya baadaye nini kwenye kazi hii?
Malengo yako ndo hayo, ni kuwa na workshop yangu ambayo itajitegemea kwenye mauzo na utendaji, yani itakuwa kuna installation, kazi nafanya, na pia kitakuwa kuna vitu vya mauzo kwa masuala ya umeme, vitu vinavyohusika na umeme.
Aha. Mtazamaji, ni Shufaa na unamsikia mambo yanavyokwenda vizuri sana, na vocha kidogo haimpigi chenga, ni mwanamama huyo. Ni mwanamama amejikita zaidi katika masala ya kutengeneza hizi, ya kutengeneza umeme. Shufaa, pale tulipokukuta ulikuwa unafanya kazi gani?
Pale ile ni mita kwanza mlonikuta natengeneza. Hii ni nyumba ambayo nimekuja kuitwa, kuna tatizo kidogo lilijitokeza na ndio nilienda kurekebisha.
Aha.
Kulikuwa umeme hauingii ndani.
Ndiyo.
Yani ile mita pale unavyoiona ilikuwa haisomi kama umeme upo au haupo. Na ndani umeme haujaifika bado, lakini ukipima ilikuwa umeme unauona. Lakini sasa ndo nikaenda kurekebisha ili watumiaji wetu waendelee kupata huduma ya umeme.
Asante sana na asante sana. Je, ni changamoto gani ambazo zinakukabili kwenye kazi yako hii?
Changamoto zipo tofauti tofauti. Kwanza kama ulivyosema, jinsia yangu na wapokeaji kwanza watakavyokupokea mwanzo, hawezi, ni mwanamke, mimi siwezi kumpa kazi. Hiyo pia inatokea, lakini hatukati tamaa. Na pia kwenye suala pia la ajira bado ndo kama hivyo tumejiajiri tu. Tunajitangaza kila sehemu. Yaani changamoto ni nyingi sana, lakini baadhi yao tu ndo kama hivyo.
Na upo tayari kufanya kazi nje ya kisiwa cha Pemba?
Nina uwezo wa kufanya kazi sehemu yoyote na nipo tayari kufanya kazi sehemu yoyote.
Na hii elimu ambayo umesomea wewe ni certificate, diploma, degree, masters au kitu gani kwa mtindo wenu?
Hadi sasa nimesomea elimu ya certificate.
Ndio.
Nina mpango wa kuendelea ili niongeze ujuzi, kwa sababu kama nilivyokuambia huu umeme kwa aina tofauti. Pengine nimesoma wiring tu na umeme huu wa kawaida, lakini kuna umeme wa viwandani, kuna mambo ya kusuka mota na nini. Pia ambapo utaendelea ndio unajua mengine zaidi na zaidi, na ukajua Ufanye nini?
Mtazamaji, Shufaa anasema hivi, ana uwezo wa kufanya kazi nje ya kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo humu ndani Pemba ana uwezo wa kufanya, Unguja yake anaweza kufanya, na umemsikia elimu yake na utaalamu wake, na anajiamini kufanya kazi popote. Mdau wa kuwainua wanawake uko wapi? Njoo basi umpige jeki mwanamama naye ainuke, hatimaye tupate fundi bora kabisa wa umeme. Shufaa, mi bado kuna kitu nakitaka bana. Tukizungumza huu umeme katika fani unayofanya wewe, utaalamu wako hasa ni mtu atake akuchezee bwana sehemu fulani, hapo bwana unaweza kufiti kweli kweli. Kwa mfano mimi ni mwandishi wa habari lakini ukinikita zaidi katika habari za maendeleo, wanawake na watoto, naweza kufanya kazi vyema sana. Mwandishi wa habari kuna siasa, michezo, burudani na vitu kama hivyo. Mimi kwingine siwezi kufiti. Wewe hasa sehemu gani ambapo hapo ukipakamata patatatuka tu atapawe vipi?
Kwanza cha mwanzo naweza kusema ni umeme wa majumbani. Yaani naweza kukutengenezea au kukufanyia wiring ya aina yoyote, kwa sababu mambo sasa hivi yanapamba moto. Sayansi hailali, kila siku inakuwa.
Ndio.
Kwa maana hiyo nashukuru kila sayansi ikikua na mimi bado nakuwa. Kwa maana hiyo kwenye umeme wa jumbani kwa kuanzia, yaani ukinichokoza nitachokozeka.
Asante.
Pia
Wenyewe wanasema kwamba akina mama mnaweza, si ndio?
hakika nashukuru na najivunia kabisa ni kuwa binti na najivunia kuwa fundi.
Kwa hiyo na wewe unaweza. Sawa. Kuna wanawake ambao wanasubiri bwana tu ama mume arudi nyumbani ndipo arudi na chakula. Mume anapokosa wanaishia kulala na njaa. Kuna watoto wadogo wadogo ambao pia nao wameshamaliza skuli hawajui nini cha kukifanya, na muda mwingine wamefaulu vizuri lakini bado hawajui nini wafanye. Wewe ni mwanamke na umeweza mpaka leo. Je, unawaambia nini wanawake hawa?
Mimi ninachoshauri ni kuwa tusikate tamaa pale ambapo tunaweza tujiwezeshe na tuwe na imani, mtu aweke imani kama anaweza na afanye ili aweze.
Fundi Shufaa.
Naam.
Asante sana. Naam, kwako Lailat. Upo?
Kabisa kabisa.
Haya, una lipi la kuzungumza?
Yaani mimi mwenyewe nimeganda kabisa. Kama ndoto bana naota hivi. Au Salmini naota hapa.
Hapa mchana kweupe kama unaota mwenyewe au vipi? Lakini hapa ni kweupe kabisa.
Kabisa, yani ule msemo wa watu wanaosema wanawake wakiwezeshwa wanaweza, lakini mimi naona bila ya kuwezeshwa wanaweza.
Aha. Unamwambia nini sasa Shufaa?
Mimi namwambia Shufaa kwamba aendelee kujiamini na aendelee kujitoa. Naamini akijitoa ataweza kutoka zaidi na ataweza kufanya kitu akamshinda mwanaume. Kwa hivyo alivyotuambia kama ukimkamata tu kwenye ringi za nyumba wewe mwenyewe
Shufaa, mimi nikupongeze sana na nikwambie hongera, endelea kupambana mama.
Asante sana. Asante.
kabisa.
Hakikisha una uhifadhi maadili yako ya dini na dunia na hutoki nje ya sheria.
Sawa.
Mafanikio yapo popote pale.
Hakika nashukuru sana.
Fundi Shufaa. Asante mtazamaji, hatuna tena la zaidi. Kile ambacho tulichotaka kukuonyesha ni hiki ambacho umekiona. Fundi Shufaa ni mtaalamu kabisa katika masala ya umeme na zaidi katika changamoto zake. Hebu njooni basi tuunganishe nguvu za pamoja, mashirika binafsi ya serikali, njooni tumuinue dada huyu ili endelee kukua zaidi katika kazi zake hizi. Tumeona malengo yake baadaye, anahitaji kuwa na kituo chake mwenyewe. Basi si hasha ama si vibaya kuja kuzungumza naye na kuona basi namna gani nafanikisha mipango hii. Mwanamke unaweza. Asante, shukran.